Kitu kimoja ambacho kimenifanya nishiriki kwenye zoezi hili kwanza ni kuhakikisha kwamba nachukua haki yangu ambayo ipo kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, kwamba mwanachama yoyote anaweza akagombea. Kwa hiyo nimechoka kuwa napiga kura tu kuchagua. Nimeamua kwa hili sasa nisimame mwenyewe ili niweze nami kutoa fursa ya wanachama kuamua kuhusu mimi. Lakini sababu kubwa ni uchungu wa nchi. Viongozi ambao wanaendelea kuongoza leo na waliopita wamefanya mambo mazuri kiasi na wametutoa kutoka mbali mpaka kutuleta hapa. Hata hivyo, nafikiri nami nao mchango mkubwa zaidi kuliko kupiga makofi tu. Mchango wa kuwa nami nisimamie uendeshaji wa serikali. Na vitu vikubwa ambavyo vimenishawishi pia ni kwamba nchi yetu tunahitaji maendeleo ya kiuchumi. Tunahitaji maendeleo ya kiuchumi, bado kipato cha wananchi ni kidogo, kipato cha serikali ni kidogo. Kwa hiyo assignment yangu ya mwanzo itakuwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya miundombinu ya kutosha ili uchumi wetu ukue haraka. Uchumi wa Zanzibar unategemea sana sekta chache ambazo zipo kwa sasa ni utalii, lakini kuna uchumi wa bahari ambao hatujafanya lolote, blue economy wanaita. Kwa hiyo nataka nisaidie kusimamia ukuaji wa uchumi kupitia sekta hizi, na sekta nyingine ni kama gesi ambayo bado inashughulikiwa, lakini pia kukuza utalii, kuongeza wigo, kuongeza mapato, lakini pia kilimo tusikisahau. Lakini moja katika kazi kubwa upande wa uchumi ni kusimamia ukusanyaji mzuri wa mapato. Mapato ambayo tunakusanya bado hayalingani na uwezo wa kuzalisha. Bado tuna nafasi ya kuongeza nguvu, kuongeza kasi katika eneo hilo. Na mimi kama hatimaye nitapata ridhaa ya wanachama, nataka hilo eneo nilifanyie kazi. Lakini eneo jingine ni la kijamii. Nahisi tunahitaji jamii yenye umoja zaidi kuliko tulio nayo leo. Jamii ambayo mtu yoyote hamwogopi mwenziwe wala hambagui kwa sababu yoyote ile. Na chengine ni kwamba tunataka tuongeze wigo, lakini pia na uzuri wa sekta za kijamii kama elimu, afya na mambo mengine kama maji. Lakini kwa Zanzibar jambo moja linahitaji maangalizo maalum. Unajua Zanzibar bado tuna tatizo kubwa sana la unyanyasaji wa watoto na wanawake. Hili limefanyiwa kazi na kila aliyepita, lakini bado matokeo hayajawa mazuri. Nahisi hili nikipata nafasi ni eneo ambalo pia nataka niweke mguu chini kuhakikisha kwamba tunatafuta ufumbuzi. Asante.